Na mtazamaji wa Rogath Panga Online TV, nikukaribishe katika kutazama stori moja inayomhusu dada Jeni. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali katika chaneli hii. Ilikuwa mida ya asubuhi na mapema. Jeni kama kawaida yake alikwenda sokoni kununua ndizi kwa ajili ya chakula cha nyumbani. Akiwa njiani kuelekea nyumbani, alikutana na kundi la wahuni likiongozwa na mzee mmoja anaitwa Matata. Mzee Matata alionekana kuvutiwa sana na umbo la dada Jeni. Mzee Matata alianza kumfuatilia Jeni akiwa na lengo la kumbaka. Jeni alijua lengo lake, ilibidi ajiandae kupambana na mzee huyo. Lakini kwa bahati mbaya lengo la mzee Matata lilishindikana kabisa. Kuna kijana mmoja anayeitwa John alikuja kwa ajili ya kumsaidia Jeni. Oh, mzee Matata alichukia sana kitendo cha John kumsaidia Jeni ili asiweze kufanikisha lengo lake. Jeni alivutiwa sana na tabia ya John aliyoifanya ya kumsaidia kumzuia mzee Matata ili asiweze kumbaka. Je, ni kwa nini wanaume tunafikia hatua ya kutaka kuwabaka mabinti? Lakini je, ni kwa nini mabinti mnakuwa na tabia za kuvaa nguo fupi kama unavyoona picha hiyo inavyotuelekeza na jinsi tunavyoona binti Jeni alivyovaa? Ewe Mtanzania unayetazama picha hizi, inakupasa uchukue hatua. Ewe mwanaume, ewe mwanamke, chukua hatua, chukua tahadhari ili tuweze kujilinda na vitendo vyovu vya ubakaji. Ni vitendo ambavyo havifai. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali. Rogath Panga Online TV.